Sasa nitaelekeza mfano unataka kurename folder lako, labda umekuta linaitwa Jeremia, umeona da, hamna, nilikosea, labda natakiwa niandike Benson. Kwa hiyo utabonyeza, utaselect folder lako afu uta right click tena, utakuja kwenye rename. Kwa hiyo baadaye utaandika B, labda B Benson. Baadaye utabonyeza pembeni. Kwa ukishabonyeza pembeni automatically utaliona faili lako hili hapa lina jina tayari Benson. Kwa hiyo ni ku right click na kuja kwenye rename, then unaanza tu kuandika, sio mpaka ufute, unaweza ukaanza ukaandika basi. Kwa ukishaandika hapo linakuwa tayari, alafu utabonyeza tu pembeni, baadaye itakuwa faili lako limeshatengenezeka hapo.